Mimi naitwa Amri Athmani.
Naam.
Amri ndio jina langu. Hilo la Majuto ni jina la biashara yangu hiyo kuchekesha watu.
Naam.
Na huku niliko nimekuja kwenye hija kujisafishia njia.
Sawa sawa.
Na nimeona kwamba kuna vitu vitatu ni vikubwa sana ambavyo vinapoteza watu. Kwanza ni mdomo. Wanasema Waswahili mdomo mponza kichwa, kesho kichwa mwili mzima mdomo unaponza.
Si kichwa hicho.
Mdomo mbaya sana kwa kauli chafu na vitu vingine vya ajabu.
Sawa sawa.
Alafu cha pili ni tumbo. Dhuluma hizi, kuna vitu vya dhuluma hatari sana, mapombe na nini, vitu mambo ya ajabu ajabu.
Sawa sawa.
Hivi ndio kufanya yote kuna mwisho mbaya. Cha tatu tupu zetu hizi. Maana kile ukakaa mwili unakuwasha, sema kwamba mimi lazima leo nikampate Fatuma au nikampate Maria. Hapo unapoingia katika matatizo.
Sawa sawa.
Sasa kwa umri wangu wenyewe naona hakuna kitu ambacho kitanisumbua mpaka nijutie, kwa nini nimekuja hija. Nasikia raha kweli kweli, najua sasa hivi ataniheshimu. Pamoja kwamba niheshimu sana sasa kwamba mimi ndio top yao. Sasa hapa nimemalizia sema yule bwana mwisho.
Kwa hiyo yote hayo hadaa za dunia umeona bora ukimbilie kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo hatukatazwi kufanya. Kama hizo kazi za michezo, kuna michezo ambayo ni ya kijamii. Unaweza ukacheza mchezo mzuri lakini unaizungumzia jamii ama unazungumzia umma wa Kiislamu.
Naam.
Nani akuchukie? Na mashehe tunao, walimu tunao. Mwandika story yako, nakaa kwa shekhe, bwana ninacheza hiki hiki kwa hivi kwa hivi kwa hivi. Wapi nimepinda? Hapa wamepinda, nyosha. Na nyosha, huwezi kufumuka tu kwa sababu dini ina watu ambao wamesoma. Umeelewa? Wakati fulani mwenzetu mmoja alicheza sinema inaitwa Toba. Mimi nimezoea kumuita Cloud 112.
Yeah. Sawa sawa.
Nilimwona akafanikiwa sana kutengeneza sinema. Watu waliipenda, iliuzwa kweli kweli. Hapo akacheza sijui ile nini nyingine wanasema shahada. Lakini sasa bwana simuone, nasikia yuko Ulaya, yuko Denmark. Lakini kama ingekuwa inaendelea hivi, nadhani ingefanya wengine wakabadilika, watu wa Kiislamu.
Kumbe uwezekano wa kucheza sinema zenye maadili upo.
Upo. Mimi na wangu ambao nikirudi na utengeneza na nishauliza mashehe maswali yangu na ushanijibu.
Sawa.
Mimi na binti yangu mimi Muislamu, halafu ni imamu, lakini binti yangu pamoja na kusoma mpaka form 6 akafanya mambo pumbavu, akawekwa mimba na mtoto wa mchungaji.
To.
Nikaona hasa hii kizaazaa. Nikaona mimi nimtimue, makanti aibu. Kumtimua tukampeleka kule kule kwa mchungaji. Mchungaji naye akaona hii aibu mimi baba wa kanisa, naye akamtimua wanaye. Wale watu wanao wakaondoka pale, akawa watafuta mahali ili waweze kuishi. Wakatafuta baba bandia ili waende kwa kamishna au kwa mkuu wa mkoa waozeshwe. Sasa tukaipata habari kwenda huko huko. Tukaiuliza serikali, hawa watu mwaozesha nyinyi kwa kitabu gani? Nyinyi mlisema hamna dini. Sasa sisi ndo sisi ndio wapiga kura wenu. Mbona tuingilia katika mambo yetu sasa? Hawa sio wazazi wao kwanza. Na nyinyi mkutaka kutuita sisi. Mwaulize maswali vizuri. Kwanza hii kitabu gani mtuozesha, mwaozesha kwa Biblia au mwaozesha kwa Korani hapa? Ikawa kamishna mate amejaa mdomoni, hakuweza kunijibu. Tukawatimua wale watoto. Walisho wale fakazaa mtoto. Alafu baadaye baada ya muda mrefu hivi kama miaka 5, mtoto kafika darasa la 6, yule baba na mama walikula ugali na sumu wakafa.
Wakafa.
Wakafa, akabaki yule mtoto sasa hangaika sasa. Huku na ni yatima sasa. Mtoto yule bwana akauliza uliza, akaambiwa kuna babu yako.
Ambaye ndo wewe.
Sasa mimi hapa naona hapa hukumu yake ni vipi? Ngoja nimuulize Sheikh. Nikamuuliza bwana, hapa mimi nina haki kumfukuza? Akaniambia usimfukuze.
Mtoto hana kosa.
Kwa mtoto hana kosa, halafu yatima. Sasa kama ningekuwa nimechukua moyo nikaandika nikaucheza, ningepata kosa.
Kweli.
Na mimi nilikuwa mwandiko kwamba mimi nilimtimua na kwa padre na kwa katimuliwa, kile kitu kikafanya kazi za kubeba makarai. Lakini sio mwenye nyumba ambaye alikuwa ndio nyumba ya ghorofa, ana yule mtu muona afanyishwa kazi pale, akamchukua akamwambia acha hii kazi. Tena nikakulee mimi nikusomeshe, bado utakuwa mtu mwema. Kumbe haja alisema kweli, ilikuwa mmoja wapo katika sisi tumchukue, lakini bado swali moja likawa lipo kwamba yule mtoto kwa babake ataitwa nani, kwa babu yake yule wa kanisa aitwe nani, na kwa kwangu aitwe nani? Hapo ndo bado nataka niulize tena leo sasa swali bado kwamba ataitwa Petro au Abdalla.
Hujapata jawabu.
Sheikh, hebu tueleze kwa ufupi una wito gani kwa Waislamu wote duniani kulingana na kituo chetu hichi ambacho tupo leo hapa.
Mwito vipi bwana?
Wito kuhusiana na ibada ya hija.
Una wito gani kwa watu walioko nyumbani,
Una wito gani kwa Waislamu wote wanaokuwa Tanzania na ulimwenguni kote?
Ingekuwa kuna television ya kuonyesha moja kwa moja namna gani tunatoka jasho hapa, wangeona kweli hii dini sio mchezo. Unaona eh? Na wao mngekuwa mtu pengine anasema vibaya dini hii, angemkata vibao hapo hapo. Mambo mazito kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka jasho mpaka nimechanganyikiwa. Unaona eh?
lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapo ndio kidogo pananipa nguvu, lakini nilikuwa tayari nishaanza kuuliza. Na sasa kuna grade 1 wanakuwa Marekani. Kuna A sijui kuna B kuna C na D. Nikaona kwa nini wameweka hivi? Kwa nini wasifanye wote wakawa wana raha? Kwa hiyo mwakani baka watakuja tena mahujaji, ili swala lizungumzie la madudu ya kupoza joto. Kwa sisi sote ni viumbe, afu na wengine hali zao sio nzuri. Unaweza kuona kapinduka hapo, utakuwa na hija tunaona chungu, tutakuwa tuogopa ogopa. Viongozi walifuatilia kwanza ili tulipokwenda kuweka hawa watu kuko sawa. Unaelewa eh?
Ndio, tunaelewa. Nini wito wako kuhusu vijana walioko nyumbani na hasa wasanii wenzio kuhusu swala la ibada?
Swala ibada bwana, swala gumu sana, kama alipata nalo kitabu Mtume mpaka watu wakamfikia nyumbani kwake kumzingira watakawamuue.
Ndio.
Ni swali gumu sana, na hata mimi nikienda pale sio kwamba jamani haya ndio mkahiji, huyu bwana sijui mlimbukeni sijui ndio kaenda kwa basi ndio atakayefanya shekhe. Mimi nasema tu kwamba wakati ndio huu, watakiwa wafanye hija wangali wana nguvu zao.